Karibu katika Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tunaenda kumwangazia hasa nyoka hatari zaidi duniani. Anaitwa mamba mweusi wa Afrika, yani Black Mamba, au kwa jina lililozoeleka anaitwa koboko. Anapatikana katika bara la Afrika pekee. Ndiye nyoka hatari zaidi duniani. Jina la koboko mweusi linatokana na kuwepo kwa rangi nyeusi ndani ya mdomo wake ambayo huutofautisha sana na nyoka wengine. Watu wengi huamini nyoka huyu huwa ni nyoka wa kishetani kutokana na rangi hiyo iliyopo mdomoni mwake. Nyoka hawa wanapoamua kuishi sehemu fulani, ni vigumu sana kuweza kuwatoa, kwani huchukua sehemu hiyo kama eneo salama lenye manufaa kwao, na watahama tu endapo mazingira ya sehemu hiyo yataharibiwa kwa kiasi kikubwa. Nyoka hawa hupenda kuishi kwenye misitu mikubwa. Nyoka huyu hupendelea sana kula panya na ndege. Nyoka huyu anapomuuma mnyama mfano wa panya, basi huhakikisha kwamba hamuachi, huku akiendelea kutoa sumu mpaka ahakikishe panya yule hawezi kutembea tena. Ndipo hapo atapata kumwachia na kuanza kummeza polepole mpaka amalize. Nyoka hawa mara nyingi wanazaliana kwa kupandana. Katika msimu wa kipupwe, jike hutaga mayai 10 hadi 25 na hutafuta sehemu yenye majani ambapo kuna joto ambalo linaweza kuruhusu mayai hayo kutotolewa. Mayai yake huchukua muda wa takribani siku 80 hadi 90, makadirio ya miezi 2 hadi 3, na baada ya hapo watoto hutoka kwenye mayai hayo. Black Mamba ni nyoka mkorofi, lakini pia ni nyoka mwenye sumu kali sana, na ana uwezo wa kujirefusha hadi kufika urefu wa futi 16 na uzito wa kilogramu 1.6. Na anapokuwa anakimbia au kupata hasira, nyoka huyu ana uwezo wa kusimama nusu ya mwili wake, yani futi 8, anakuwa kama urefu wa mti. Huyu ndiye nyoka mrefu kuliko nyoka wote miongoni mwa nyoka wenye sumu kali wanaopatikana hasa barani Afrika. Ni nyoka mwenye sumu kali zaidi na anachukuliwa kuwa ni nyoka wa pili duniani katika nyoka wenye sumu kali, na ana sumu ya hemotoxin inayoshambulia zaidi mfumo wa damu, cardiotoxin, sumu inayoshambulia ufanyaji kazi wa moyo. Endapo wanakuuma nyoka huyu, ukikosa huduma ya kwanza ndani ya dakika 3 au 10, basi unaweza kupoteza maisha. Maeneo maarufu hupenda kung'ata ni kwenye kichwa, shingoni pamoja na kifuani. Koboko mweusi ni nyoka mwenye uwezo wa kukimbia kwa kiasi kikubwa kuliko nyoka wote duniani na ana uwezo wa kukimbia hadi kilomita 23 mpaka 25 kwa saa.
Africa.
Hii ni tofauti zaidi na ukifananisha ukimbiaji wa binadamu ambapo uwezo wa kukimbia kwa binadamu ni kilomita 12 kwa saa. Hivyo kwa kasi yake huwezi kumkwepa akikukimbiza. Huyu ni nyoka mwenye hasira sana na mwenye uwezo wa kuuma kundi la watu au kundi la wanyama kuanzia 70 hadi 80 kwa wakati mmoja bila kuchoka, na wote anaweza kuwauma. Jinsi ya kujiokoa na nyoka huyu kama imetokea bahati mbaya katika utalii au umepita na gari porini: kimbiza gari kwa zaidi ya kilomita 10 hadi 15 kwa saa na usipunguze zaidi ya spidi 80, kwa sababu kama amejificha chini ya gari, pale gari linapokuwa limekimbia hasa kwa muda mrefu itakuwa limpata moto. Kama ameshikilia gari hilo ni lazima ataanguka, au kama amejificha juu ya keria, wakati unakimbiza gari hilo upepo mkali utampiga na kuweza kuachia gari hilo. Unaweza kusimama, anapomwona ameshuka chini unaweza kukimbiza gari kwa haraka zaidi. Historia yake jinsi ya kumuua nyoka huyu nasema kwamba unachemsha maji ya moto na unaweka kwenye chungu cha moto mfano wa uji au maji, kisha unabeba kichwani na unatembea eneo ambalo nyoka huyo yuko juu ya mti, na unapopita katika sehemu hiyo, basi nyoka huyo huweza kutaka kukugonga kichwani, na mara nyingi hasa nyoka hao hugonga maeneo hayo ya kichwa. Hivyo anapotaka kukugonga basi anashindwa kukugonga na kuweza kuingia katika chungu hicho cha maji ya moto ama uji wa moto na kuweza kuungua kutokana na moto uliokuwepo ndani ya chungu hicho. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kumuua nyoka huyu mkubwa na mwenye sumu kali zaidi duniani. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tulikuwa tunaangazia zaidi nyoka Mkubwa mwenye sumu kali zaidi aina ya koboko. Asante.